Umekuja kuwasaidia wananchi wa Isangawana hususan katika wilaya hii ya Chunya. Tumeona namna ambavyo mwanzo walikuwa wanapata shida sana ya maji kutoka maeneo mbalimbali ambao kwenye zaidi ya kilomita 2 mpaka 3, na wengine walikuwa wanachota kwenye madimbwi. Lakini serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan sasa hivi wanapata maji safi na salama kama mnavyoona wananchi wa Isangawana hapa wilayani Chunya, na sasa hivi wanaendelea na shughuli mbalimbali za kimaendeleo wakiwa salama, hata kuepukana na magonjwa ya matumbo, lakini pia magonjwa ya kipindupindu ambayo yangeweza kuathiri kuwa na maji machafu. Kwa hiyo basi sisi kama viongozi wa mkoa huu pamoja kushirikiana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mradi huu, mradi wa Matwiga ambao umeanza kutoa maji na wananchi wanapata maji safi na salama. Wananchi wanamshukuru Mheshimiwa Rais, na najua ahadi yenu kwenu kwa Mheshimiwa Rais, mtafanya nini mwaka 2025 panapo uhai, mambo yatakuwa ni mazuri zaidi. Uongo kweli?
Kweli. Mimi nishukuru mkuu wa mkoa na msafara wako kuja kwenye eneo letu la mradi wa maji na hasa ili bwawa ambalo limekuwekwa kwa muda mrefu likileta kero na wakati mwingine likisababisha sisi na chama chetu kupata kula chache, lakini tumeona serikali imejitahidi kutuondolea. Nina mambo mawili tu ya kusema, pengine swala la umeme limekuwa ni tatizo, na tatizo hili si kwa Matwiga tu, ni la kitaifa. Niwaombe watu wa umeme, pale panapokuwa na umeme basi muwe mnawasiliana na chombo cha mradi ili watangaze kwa wananchi kwamba bwana, tatizo ni umeme, baada ya kulaumu mradi. La pili, niwaombe tu kwamba chombo hiki bado hakiwezi kujitegemea kwa 100%. Basi wale RUWASA waendelee kutubeba beba, kukibeba hiki chombo walau hata kwa muda wa miezi 6 katika kulipa bili ya umeme.
Hii ya Chunya, ninaishukuru sana serikali ya Mama Samia kwa namna ambavyo ndani ya wilaya ya Chunya miradi mingi amekuwa akituletea pesa, ni pamoja na huu mradi. Kweli kama ambavyo wazungumzaji wa awali wamezungumza, huu mradi ulichukua muda, lakini kwa sasa unaenda kutoa matunda mazuri ambayo ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi tunaishukuru serikali yetu. Rai yangu kwa wananchi wa mradi huu, kwa maana Matwiga na vijiji vinavyozunguka, tushirikiane kuulinda huu mradi, kwani umetupa shida sana namna ya kukamilika kwake. Lakini sasa nafurahi kuona matunda ya watu kuanza kuutumia huu mradi vizuri.
Sasa hivi hili bwawa linahudumia Matwiga, Isangawana na Mazimbu. Sasa wenye viti wa vijiji najua wako hapa. Swala la kuhifadhi mazingira haya ni jambo ambalo ni la msingi sana. Vinginevyo fedha iliyowekwa hapa na Mheshimiwa Rais ni fedha nyingi sana. Kama tutaruhusu ng'ombe waingie ama uharibifu wa mazingira itakuwa haina maana. Nimekuwa tuna shida na huu mradi kwa muda mrefu, ni mradi wa siku nyingi, lakini lipo jukumu kubwa sana ambayo tunatakiwa tulinde vyanzo vya maji haya, lakini zaidi ni wafugaji. Mazimbu walikuwa wanawaalika wafugaji kuingia kule kuchunga kwa kutoa fedha. Nadhani tuliwazuia na wao walitii. Kwa hiyo labda Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anachoweza kukisisitiza Mheshimiwa diwani na viongozi wote wa Mazimbu, Isangawana na Matwiga washikamane kwenye kulinda chanzo hiki ili kiwe endelevu, maana fedha iliyotumika hapa ni nyingi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nikushukuru.
Kwa sababu mradi huu umekuwa ni wa muda mrefu sana, na kwenye bajeti ya halmashauri ilikuwa inatupa shida sana. Tunasema hatuwezi kuiweka Matwiga kwa sababu kuna mradi wa bwawa, lakini matokeo yake miaka inazidi kwenda. Lakini sasa kwa hali hii naishukuru serikali kwa namna ambavyo imefikia hatua ambayo sasa tumeanza kupata matunda. Asante sana.
Jitihada za serikali kuhakikisha vijana wetu wanapata elimu ya amali, wanapata elimu ya ufundi itakayokwenda kuwasaidia aidha kuajiriwa au kujiajiri.
Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu inakutangazia wewe kijana wa Kitanzania mwenye umri wa miaka 15 hadi 35. Je, ungependa kujiunga na mafunzo ya ufundi stadi katika fani mbalimbali ambayo serikali inagharamia ada kwa 100%? Fika leo katika vyuo vya ufundi vya mikoa na wilaya vilivyopitishwa na serikali kutoa mafunzo ili kuchukua fomu. Maombi yawasilishwe kuanzia tarehe mosi Novemba hadi tarehe 14 Novemba 2023.
Orodha ya vyuo vya ufundi stadi vitakavyotoa mafunzo haya inapatikana katika tovuti ya www.kazi.go.tz. Vijana wenye ulemavu wanasisitizwa kuomba fursa hizi na watapewa kipaumbele. Tangazo hili limetolewa na Katibu Mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu.